Pause it there for just a moment and listen into what our viewers have to say this morning. Mike, a few calls coming in.
Yes, quite a number of calls coming in, and of course, we are running out of time, but let me take a call from David in Lodwar. I'll request that you get straight to the point, ask the question or the comment, and keep it as brief as possible. Please also switch off your television set or the volume so that we're able to communicate. David in Lodwar, please go ahead.
Good morning, Mike.
Morning.
I am calling from Lodwar. In fact, I am touched with what Honorable Kang'ata is speaking about. Hello.
Go ahead.
In fact, Kang'ata, whom I have respect to, he has a lot of issues he should explain to Kenyans. One, yesterday, part one, we saw some people gathering in the name of prayer in the Lake Summer Estate. And there was a confrontation between two communities or two types of political rights to that effect. We have not seen anybody from either Jubilee or NASA commenting on that issue. The second question is, yesterday we saw some people gathering at Urba in military fatigue.
Yes.
That gathering left most of us Kenyans with a lot of questions. Where are we heading to? Because who gave those people the letter to hold that to assemble so that they can communicate in military fatigue, frankly showing Kenyans that there is another sect in the name of Nairobi business which is coming up, and where we are heading tomorrow or tomorrow but one, we are having an election. Where are these people coming from?
All right.
I am requesting just Honorable Kang'ata to explain to Kenyans on behalf of the other party so that we can understand better, because most of us, we are fearing what we are seeing in Nairobi and everywhere else.
All right. Thank you, David. Let's now take a call from Baringo. This is from Nelson. Good morning, Nelson, to your comment or question.
Yeah, I have a comment. Yeah, mi ningependa tu kusema moja. Nimesikia pale huyo Irungu anasema ya kwamba eti Chingoro ni kama Al-Shabaab.
Hapana, amesema ni kama Moran. Hakusema Al-Shabaab.
No, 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 no. Hawa watu ni watu wa community. Hawanaga shida na mtu. Lakini wakati ambapo jambo limetokea ndio wakati hata wanaingilianga ndani na kudefense familia yao ama community. Alafu kitu kingine nilikuwa nataka kuongezea, ningependa kuambia rais wetu wa Kenya asikuwe anahubiri maziwa na yeye anakunywa maji. Jana nimeona pale ambapo ameenda kuongea na Chebukati. Hata body language yake yenyewe inaonyesha kuwa huyu mtu hayuko pamoja na Wakenya. Anafika pale kwa maombi, anahubiri maombi. Akifika pale kwa uwanja anaongea vitu vingine ambayo hakuna. Ningependa kumhimiza yeye kama rais atuunganishe pamoja, atuishi kwa amani.
Sawa, asante Nelson. We'll now move to Mombasa County where we have Madhenge. Good morning, Madhenge. To your comments, please.
Good morning, habari.
Morning.
Habari yako hapo?
Mzuri kabisa.
Okay, mimi nilikuwa nataka kuchangia kitu kimoja. Mimi nataka kusema unaona hizi siasa vile zinaendelea. Sasa hivi unaona kwanza upande wa Jubilee. Sasa hivi wajua sasa imerudi ile vyama vingine zimeanza kurudi. Sasa Jubilee inaanza kwenda sasa. Kuna URP na TNA. Sasa hivi mimi nikiangalia upande wa mwenyewe. Kwanza sasa ukija kuangalia Ruto afanyii Uhuru kampeni. Ruto anajifanyia kampeni yake ya 2022. Na kama angekuwa ni ukweli anamfanyia Uhuru kampeni ya kushinda, hii kura zisingekataliwa hizi nini risasi zake. Kwa sababu ilikuwa ni spidi, na sasa hivi anamsukuma ni spidi wewe, kwa sababu anajua Uhuru akikosa hapa yeye hataingia upande ule.
Kitu kingine nasema pia kuhusu haya mambo ya invoice. Hao invoice hawa usikubali mambo ya nini ya ma invoice. Invoice ni watu ambao watu wanataka kuangalia pale ambapo nyama itaangukia ndio watakuwa. Hawa ni watu ambao hakuna kitu wanatusaidia. Hakuna kitu wanatusaidia. Kwanza wanataka tupigane sisi ndio wapate nafasi ya kutupatia bunduki ya kutufanya watu nchi ianguke wajenge. Unasikia? Hakuna kitu ambao wanaweza Kenya ndio tujisaidie. Unasikia? Na tuchunge, tunaenda kujiingiza kwa moto tarehe 20 kesho kutwa tunaenda kujiingiza kwa moto. Mimi nawaambia Wakenya.
Aya, asante sana Madhenge. Let's take the final call from Fatma in Eldoret. Good morning, Fatma.
Hello?
Yes, good morning. Fatma, go ahead. Please put off your television set so that we're able to communicate.
Okay. Hello, nilikuwa nataka kutoa comment. Nilikuwa nataka, mi naona kama pande ya Jubilee wanataka ikuwe na rapture Kenya.
Ikuwe na?
Ikuwe yani na rapture vita ama nini, sababu wamekataa kuzungumza na mwenzake, wamekataa amani, wanasema tuoni peace hapo. Hata ingekuwa tuseme side ya pande ya NASA wangevaa uniform ya majeshi, ingekuwa ni vita. Ingekuwa ni story kubwa, angesema wamejitayarisha na vita, wamejitayarisha na fujo, lakini sababu ni side yao wanaona is okay. Yaani kuvaa hiyo nguo ya jeshi is okay, na wanaonesha kama wanataka vita, wako ready for war. Na ningeomba sana watu wa Jubilee Uhuru, President Uhuru wasisikize mambo ya hao wadogo yao ndo wanamforce kwa vitu mbaya. Hao ma MPs, ma senators na ma governor mpaka ma women rep hawasikizane na watu.
Sawa.
Asikizane, achukue fursa ya kuongea na Raila, wasikizane na watu, ndio watu temperature ya watu hapa iko juu, kila mtu anaogopa, anasema itatokea kila anything itatokea, anything ita happen, na yote iki happen, mimi naona ni sababu ya Jubilee, sababu hawataki amani.
Asante sana, Fatma, and thank you for your calls. And I want to now take it back to the panel. But just